Tuliamka asubuhi wote, unakumbuka nilisema pale asubuhi mapema kwamba inapokuwa inafika saa 2 kamili tunakuwa tuna mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa mahali hapa, na nikazungumza leo atazungumza vitu viwili. Nikasema atazungumza juu ya swala la madeni ambao nikazungumzia kwamba kipindi hiki cha corona ambako corona imeondoka inaishia, watu wengi walikuwa wako majumbani, lakini kuna watu ambao walikopa saizi wanadaiwa. Kuna mtu mwingine labda alifanya biashara yake imekwama, anawaza madeni yamekuwa ni mengi, ameenda kuchukua kwa huyu, kachukua kwa huyu, kachukua kwa nani, hali imekuwa sio nzuri. Lakini leo ni siku ambayo kibinafsi tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Alisema Ijumaa, Jumamosi, leo tunahitimisha Jumapili. Na kimsingi tunaposema kushukuru sio kwenda baa na kunywa, sio kwenda kucheza disco, la hasha. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye Mungu amekwisha kufanya. Ninaye mtumishi wa Mungu hapa, Mtume Mwamposa, karibu sana.
Asante sana.
Hongera kwa ibada ya jana.
Mungu ni mwema, tumekuwa na ibada ya shukrani ambayo imekuwa ya baraka sana, kwa sababu jana watu walibidi wafunge.
Jana. Ndio.
Niliwaambia watu, yani siku ya jana useme chakula changu ni shukrani kwa Mungu.
Ndio.
Yani hakuna kula, wengine walifunga masaa 12, lakini nataka tu watu waelewe kwamba shukrani ina nguvu, na hata Mheshimiwa Rais alipoagiza watu wafunge, washukuru, alikuwa kibiblia kabisa, kwa sababu maombi bila shukrani hayajakamilika.
Sawa. Sawa. Okay.
Maombi bila shukrani hayajakamilika, na shukrani ina nguvu kuliko kukemea. Shukrani ina nguvu kuliko kukemea. Kwa hiyo watu wa Mungu kila mahali najua walikuwa wanamshukuru Mungu.
Koti hiyo nimeshapata. Amen.
Si jana tumekuwa na ibada kama mbili, ibada ya kwanza, lakini nyingine nimefanya redioni kwa ajili ya shukrani pale uwanjani, alafu tukarudi redioni kuongoza watu katika redio kwa ajili ya kufunga.
Ulianza ile ya pale uwanjani, alafu ukaja ukafanya nyingine. Okay. Sawa.
Yeah.
Sasa Apostle, mimi na kitu kimoja.
Ndio.
Unajua kipindi hiki cha corona Apostle, watu wengi wako majumbani na kuna baadhi ya watu walifunga biashara zao, kuna wengine walikumbwa na madeni, kuna wengine mimi nimezungumza nao walikuwa na hali sio nzuri.
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini mimi nimefurahi katika ibada za katikati hapa nimepata shuhuda za watu watatu kupitia kwenye madhabahu yako.
Ndio. Yeah.
Lakini nikasema kwa nini niongee tu kila siku niseme kuna matendo ya Mungu yanafanyika pale. I wish mtu ambaye yuko nyumbani akasikia viwili vitatu kutoka kwa hawa watu, alafu turudi hapa tudiscuss kidogo, alafu twende kwenye ile agenda yetu kubwa ambayo tunaongozwa na Mheshimiwa Rais siku hii ya leo, hasa ya kushukuru.
Ndio. Yes. Yes, yes. Yes.
Nataka tusikize shuhuda tatu hapa kabla kwenda.
Kabla watu hawajasikiliza, napenda watu waelewe kama kuna shuhuda ulizipata hizo tatu, shuhuda ni maelfu ambazo Mungu amewatendea, na watu walioponywa katika roho za madeni ni wengi sana, na wengi sio wengine sijawaombea, ila wamenisikiliza nikiongea na mambo yakaanza kutokea, na wengine madeni yameishia akiwa pale pale.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo hawa tutawasikiliza, lakini pia watu waelewe kwamba Mungu anatenda na kwao atatenda.
Amen, amen.
Amen.
Haya, twende tukawasikilize watatu. Tuanza na mtu wa kwanza tutamsikiliza, tutakuja tutamsikiliza mtu wa pili, afu tutamalizia na dada. Kuna dada ambaye amenifurahisha yeye, ofisini kwao aliambiwa anashushwa mshahara.
Ndio.
Alipoambiwa anashushwa mshahara, sasa angalia kitu ambacho Mungu alifanya. Twende tukatazame hapa.
Mimi kwanza nilipunguzwa kazi. Na unajua ukipunguzwa kazi unapewa pesa ndogo.
Ndio.
Hujui unaenda kufanya nini, haitoshi kwenye biashara, haitoshi kwenye kitu chochote.
Aha.
Tukawa tunafuatilia mafao, tulipunguzwa watu kama 325. Tukawa tunafuatilia mafao, tukienda wanatuzungusha, sitaki kutaja ni chama gani.
Wewe usiseme.
Tukienda wanatuzungusha, tunaandika barua, wanatuambia ni nyinyi mmepunguzwa kazi mwezi tu, mnaanza kutusumbua. Wenzenu wanakaa karibia miaka 20, 50. Kakaeni kwanza mpumzike kwanza, hii nani mpya ipite bungeni ndio tutafuatilia. Nikarudi nyumbani nikalia sana, mdogo wangu akaniambia, dada, twende kanisani kwa Mwamposa, twende na hiyo barua yako. Nikaenda, nikaja siku akanileta hapana, yeye alikuwa na ushuhuda.
Na barua yako.
Kuleta ile barua nikainyanyua juu. Kesho yake asubuhi ilikuwa Jumanne, nikaipeleka ile barua. Hauwezi amini, nimelipwa peke yangu kati ya watu 325.
Haleluya! Hivi unaelewa hiyo? Upako. Watu 325 peke yako.
25. Watu 300 peke yangu. Nikawa siamini, nikamwambia jamani, hivi mmepata hela? Wenzangu watuambia hapana, wakapiga mpaka kule Ofisini. Wanawaambiaje? Yaani huyo kapata hela? Hapana, haiwezekani, itakuwa ni makosa kwanza kapataje hela?
Ndio ujue ni mkono wa nani?
Na pia kati ya hizo pesa nimeweza kufungua biashara baba. Naomba niombee.
Biashara. Good.
Ombi langu la kwanza nilisema, Mungu naomba unipe biashara. Nilipokuja kwenye madhabahu nilikuwa sifuri kabisa.
Ulikuwa sifuri.
Nilikuwa sina idea yoyote, sina mwelekeo wowote. Lakini nikaamini Mungu ni mwema. Nikaamini kwamba Mungu wa madhabahu hii atanisaidia. Nikaja siku ya Jumanne hapa nikaandika yale maombi matatu. Nilipoleta ile ombi kwenye, nilipoweka tu kwenye kapu.
Ulipoweka tu kwenye kapu.
Maombi yalivyoisha, nilivyotoka hapa pale uwanjani nilipigiwa simu na mtu.
Ukiwa nje pale.
Ndio. Nilipotoka tu hapa madhabahuni, mtu akanipigia simu. Halo, habari salama. Kuna kipindi uliniomba pesa ya mtaji.
Aha.
Nitakutumia muda sio mrefu. Nikasema mbona hii namba ni ngeni? Nikamwambia mbona hakuna mtu yote niliwahi kumuomba mtaji? Akasema hapana, wewe ndio ukumbuki, ulishawahi kuniomba mimi mtaji. Na ulikuwa ni mtaji mkubwa tu uliniomba, lakini kwa kipindi hicho nilikuwa sina pesa yoyote, lakini sasa hivi nakutumia hiyo pesa leo hii hii.
Aha. Akakutumia.
Niliporudi nyumbani nikakuta miamala yangu ya Tigo Pesa na M-Pesa ilisoma.
Inasoma hela.
Ndio. Hela nyingine tena ikaingia. Akaniambia hiyo pesa nilokutumia ni ya pango, nenda kalipia pango. Nikatoka hapo nikaenda kutafuta pango, nikazunguka nikapata. Nimefungua biashara na naendelea vizuri.
Pigia Yesu makofi. Huyo mtu akasema ulimuomba pesa we mwenyewe.
Alisema umeniomba pesa tena na nilazimisha.
Na wewe unasema sikukuomba.
Sijawahi kukuomba. Anasema umeniomba pesa bwana, mbona unakataa?
Nasema mambo yako yamefunguka in Jesus name.
Nilikuwa nasumbuliwa sana na madeni kwa muda wa miaka miwili.
Madeni.
Madeni. Nilikuwa nadaiwa na zaidi ya watu 12.
Maeneo 12.
Maeneo 12 tofauti.
Wanakudai.
Walikuwa wananidai.
Aha, tuambie.
Na kipindi hicho nilizunguka sana kwa waganga wa kienyeji. Rafiki zangu walinishauri niende kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kuwafunga wale wanaonidai na kwa ajili ya kuweza kuokoa miradi yangu ile ambayo nilikuwa nimeanzisha ikafeli.
Mnasikia hiyo? Yaani mtu anaenda kwa waganga kuwafunga wanao ili kuwanyamazisha. Sema amen. Unajua mtu huyu anayedai anaweza kaa anaenda kwa waganga ili kuwafanya wale anaowadai wamlipe. Na huyu anaenda kwa waganga ili kuwafunga wanao. Tuendelee brother.
Kwa sababu nilikuwa na miradi yangu, saluni 4 zilifeli, nilikuwa na mradi wa ufugaji wa kuku na wenyewe ukafeli, nilianzisha ufugaji wa samaki na wenyewe ukafeli, nilianzisha kilimo cha bustani na mboga mboga na zenyewe zote zikafeli. Kwa hiyo baada ya kufeli hapo hivi ndio nikaanza kuhangaika kuzunguka kwa waganga wa kienyeji. Lakini huko kote sikupata msaada.
Aha.
Lakini pamoja na kuhangaika kote huko, wakati unaenda kwa mganga kesho yake ukija unakutana na watu wanne nje kwako wanakushambulia. Kwa hiyo ukawa unajiuliza kwamba kule nilikoenda hakujasaidia kitu chochote.
Aha.
Kwa hiyo hali hiyo ilinipelekea mimi kukata tamaa hata kufanya kazi. Nilipokuwa nafanya kazi kiasi cha kutamani kujiua au kutoroka eneo lile nihamie eneo lingine nikaanze maisha upya.
Ndio.
Lakini baada ya hapo nikakutana na bosi wangu, ndiye akanielekeza akaniambia nenda Kawe kwa madhabahu ya Inuka Uangaze.
Bosi wako.
Ndio.
Aha.
Unaweza ukasaidika. Basi mwezi wa 7 mwaka jana nikachukua hatua ya kuja huku. Kwanza nilikuwa na mwili wangu ulikuwa mzito mzito, kichwa kilikuwa kizito. Lakini nilipotoka huku kichwa kikawa chepesi.
Aha.
Baada ya kurudi kule nikajikuta wale wote ambao walikuwa wanadai nikajikuta kwanza wengine wametulia, Alafu wengine sasa tukaanza kukubaliana kwamba nitakuwa narejesha taratibu taratibu.
Wametulia. Ndio.
Na nilipokuja hapa mwezi wa 7 nilichukua maji na mafuta ya upako.
Aha.
Baada ya kwenda nayo pale nyumbani kwangu, namshukuru Mungu sana kwa sababu mambo yalibadilika.
Aha.
Ufugaji wa kuku ambao ulikuwa umefeli nilianzisha tena upya mpaka Ukaanza kunawiri, lakini nafuga tena nguruwe ambapo nilianza na nguruwe watatu mwaka jana mwezi wa kwanza.
ukaanza kunawiri.
Na wenyewe wakawa hawakui mpaka mwezi wa 6 nilipokuja, mwezi wa 7 nilipokuja huku, nilipoenda nikawanyunyuzia maji na mafuta ya upako.
Na ukawanyunyuzia maji ya upako.
Nikawanyunyizia na maji na mafuta ya upako. Sasa hivi wamezaa jumla na nguruwe 20.
Pigia Yesu makofi. Leo kila kitu kinazaa kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe leo kila kitu kikazae katika maisha yako. Kila jambo jema likazaa.
Inawezekana wewe ulikopo nyumbani ukasema hivi huyu Uncle Jimmy huyu, hii ni kweli au amewapanga? Sasa kama tumewapanga, subiri, kuna kitu kikubwa kinakuja very soon, very soon, karantini kitakuja kueleza haya mengi. Apostle, tumewasikia watu watatu. Tumemsikia huyu dada, lakini pia tumemsikia kaka na yule dada wa kwanza ambaye yeye anasema kwamba kazini kwao.
Ndio. Yeah.
Lakini tuzungumze kwa niaba ya mtu ambaye amekaa sasa hivi hapa, alafu anaangalia TV.
Ndio.
Inawezekana anaangalia katika nchi zingine nje ya Tanzania au anaangalia katika nchi yetu ya Tanzania.
Yes.
Akiangalia ana hali ngumu, yani anasema hivi, wanajua hali ninayoipitia mimi ya madeni. Inawezekana alikuwa anafanya kazi ofisini, amesoma, ana elimu, kashawaza backward.
Yeah.
Unajua ukiwa unadaiwa unawaza mpaka huoni jibu.
Yeah.
Sometimes unaanza kuhisi ngoja nikajiue, labda ndo nitapata relief.
Yeah. Kama huyu alivyosema.
Kama huyu alivyosema. Tuzungumze na mtu kama huyu Apostle. Tunamsaidiaje huyu mtu?
Ni rahisi tu. Kwa Mungu, ukifika mbele za Mungu hakuna sentence ya ugumu. Yote yanawezekana. Ukifika mbele za Mungu hakuna sentence ya umbali. Umbali unafanya kazi, ile sentence ya umbali inafanya kazi kwenye kiwango cha binadamu. Unapokuwa kwa mwanadamu, kwa daktari, kwa nani, atakwambia hili ni gumu, hili ni zito, hili kamuone fulani, hili tunakupa rufaa. Lakini ukishafika kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Sawa.
Na Mungu ana njia zote.
Sawa.
Na ndio maana utakuta huyu anasema alifika tu. Utaona wote wanasema nilifika tu. Mambo yakaanza kunyoka. Kwa sababu watu wengi hawaendi mbele kwa sababu wamefungwa maeneo fulani. Unaweza ningependa tusome andiko fulani ambao ni muhimu sana, lakini nataka watu waelewe kwamba maisha, kuna watu wana bidii lakini maisha yanawapiga.
Sawa. Kuna watu wana bidii, maisha yanawapiga.
Yanawapiga. Na nataka watu waelewe kwamba ukielewa siri hii, maisha hayatakuendesha, utayaendesha.
Amen.
Kuna tofauti ya kuendeshwa na maisha au maisha kukuendesha au wewe kuyaendesha. Na kuna tofauti ya kutafuta maisha au maisha kukutafuta wewe.
Vitu viwili tofauti hapo.
Tofauti. Kuna watu wanatafuta maisha na kuna watu maisha yanawatafuta.
Sawa. Na maisha yanawatafuta. Sawa.
Sasa ni lazima ufike level maisha yanakutafuta. Yaani maisha sio wewe unatoa jasho, yenyewe yanakutafuta.
Yanakutafuta.
Sasa hizo ni level ambazo ukiliamini neno inawezekana.
Sawa.
Ukisoma Zekaria, nitanukuu, wewe utasoma nyumbani.
Sawa.
Zekaria 1 mstari wa 18, maandiko yanasema hivi: kisha nikainua macho yangu. Zekaria ndio nabii. Nikainua macho. Mtu anayeinua macho maana yake ameinua juu. Nikaona pembe nne.
Sawa.
Kulikuwa na taifa limetawanyika, mambo yameharibika, watu kiuchumi wametawanyika. Pembe nne. Nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, hizi ni nini? Malaika akaanza kumwambia, hizi ni pembe nne zilizowatawanya watu wa Yuda, Israel na Jerusalem. Wewe unaona wametawanyika, lakini wewe ambao umeona kiroho, haya ndio yanayosababisha.
Sawa.
Kwa maisha ya watu wengi yanatawanywa bila wao kujua. Ona huyu hapa ambaye anasema kila kitu kinaharibika. Samaki hakuna, saluni hakuna, kila kitu kimeharibika. Amekanyaga tu, mambo yakaanza kunyoka. Kwanza anasema alikuwa ni mzito, akaanza kujisikia mwepesi. Ni kwamba alibeba mizigo ambayo haijui.
Kuna roho ambazo za kichawi au roho za kishirikina au roho ambazo zinaweza zikamfanya mtu kumfunga ufahamu wake na kufunga milango yake ya baraka
Yes. Kabisa. Zipo roho kama vile mtu mtu anaweza kalaaniwa au akafanywa kitu fulani, mikosi ikamwandama. Mikosi ni roho kabisa, inamfuatilia.
kabisa, inamfuatilia.
Na baraka pia zaweza kukuandama.
Oho, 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 oho,
Kama mikosi, ushirikina, watu wakakutupia vikakuandama, basi baraka zinaweza zikakuandama. Yaani kama vile mtu ana mikosi, mara ameingia chooni kinabomoka, anaingia kwenye gari anapata ajali, anashika hiki kinaharibika, basi unaweza ukaandamwa na baraka.
oho, oho.
Ukishika hiki kinafanikiwa, kabla hujatulia kingine kimekuja. Kabla hujatulia hiki kimenyoka.
Unajua unavyozungumza hivyo Apostle, kuna mfanyakazi wetu yuko hapa ofisini anaitwa Ezra.
Ndio.
Yaani kuna vitu vimeambatana. Juzi katikati hapa aligonga mti.
Aha.
Mti kabisa, mti pale Lugalo pale kuna njia ya Lugalo kama unakwenda Mwenge.
Aha. Ndio. Ndio.
Gari kageuke kaja huku.
Aha.
Hazijapita 2 weeks. Leo amepata ajali, jana amepata ajali, wiki hii amepata ajali.
Le jana sasa hivyo ni vitu ambavyo kwa nini wewe?
Hilo ni swali la kujiuliza.
Kwa nini
Why you?
mwingine hata akiinama tu anagonga. Akikalia kiti nguo imechanika.
Kimevunjika.
Nguo imechanika. Akishika pesa imedondoka, imepotea.
Imepotea.
Anasema huyu mikosi imemwandama. Kwa nini asiseme huyu baraka zimemwandama? Kwa nini asiseme huyu mafanikio yamemwandama? Kwa hiyo maisha yako hivyo. Kama kuna giza basi ujue kuna nuru.
Okay.
Yaani kama giza linafanya kazi, nuru ina nguvu kuliko giza. Kama kuna laana, baraka zina nguvu kuliko laana. Sasa nilikuwa nasoma ile Zakaria
Sawa.
1:18 inasema, nami nikainua macho yangu nikaona natazama pembe nne, nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, hizi ni nini?
Ndio.
Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, watu wa Yerusalemu, wa Israel na Jerusalem. Yaani wote wametawanywa, ndoa zimetawanywa, maisha yametawanywa, familia zimetawanywa, uchumi wa watu umetawanywa. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Hawa ni watu walioshika nyundo, walikuwa wanakuja kama mimi nilivyokuja hapa leo.
Sawa.
Wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Mtu anaweza kauliza, bulldozer amekuja kufanya nini hapa?
Na hilo ndo swala nalojiuliza.
Kwa nini amekuja? Kwa nini yuko Dar es Salaam? Nimekuja kwa kazi hii. Anasema hawa wamekuja kufanya nini? Bwana akamwambia, akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Yaani zimeinamisha vichwa vyao. Haoni mbele, haoni mafanikio, haonekani. Kwa sababu ukiinamishwa huonekani na wala wewe huoni. Kwa hiyo unajikuta huoni mbele, future yako, hatima yako imefungwa. Anasema hizi ndizo pembe, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake, lakini hawa ni wapakwa mafuta, wanaitwa wapakwa mafuta wenye kuharibu kazi za giza. Hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake. Yaani watu walikuwa wanaona mambo yanatawanyika, hawajui kuna nini juu. Kama kuna mtu leo unasikia mambo yanaharibika, kila kitu kinatawanyika, hujui nini kimesimama. Kama huyu alikuwa anatoa ushuhuda hapa kwamba kila anachokifanya kinaharibika, hajui ni nini.
Naribika.
Baada ya kuja kwenye upako ndio mambo yananyoka. Unamwona dada ambaye amefukuzwa kazi, watu mia ngapi?
200 sio na kitu. 300, 300, 200 kitu na kitu.
300 na kitu. Na 300 na kama sikosei.
Jose atatusaidia hapo kutuwekea ili tuweze endelea. Ehe, ndio.
300.
Ni 300 na kitu, ehe.
Sasa wote wamefukuzwa. Cha kushangaza, amekuja kwenye upako, ameandika maombi yake, ameachiliwa upako. Peke yake anaitwa. Ndio hapo watu wanajua sasa hapa ni muujiza. Na hata waliomlipa nao wanasema
Huyu hapa. Hem, tusikie kidogo hapo. Hem, tusikie kidogo tu.
Hujui unaenda kufanya nini, haitoshi kwenye biashara, haitoshi kwenye kitu chochote.
aha.
Tukawa tunafuatilia mafao, tulipunguza watu kama 325. Tukawa tunafuatilia mafao, tukienda wanatuzungusha, sitaki kutaja ni chama gani.
Wewe usiseme.
Tukienda wanatuzungusha, tunaandika barua.
Umeona watu 300.
300. Fikiria, sio watatu. Mtu anasema, watatu imebahatishwa.
300. Watatu imebahatishwa 300.
300. Baada ya upako peke yake anaitwa.
Mhm. Mm.
Na hii sio mara moja, wengi wametendewa hivyo.
Mm, mm, mm.
Wengi kwenye kazi wamerudi. Wengine wanadai watu wengi sana, anaitwa peke yake kulipwa.
Mm. Mm. Mm, mm.
Kwa sababu ni upako unafanya kazi.
Mm.
Upako ni nguvu ya Mungu inayofanya kazi juu ya mtu.
Upako ni nguvu ya Mungu inayofanya kazi juu ya mtu.
Ni nguvu ya Mungu fanya kazi juu ya mtu. Kwa lugha nyingine ni mkono wa Mungu. Mtu anapokuwa na upako, maana yake ni mkono wa Mungu unaotenda kazi.
Kwa hiyo tunaposema mtu huyu ana upako, hatumaanishi kama labda kuna nguvu nyingine yote.
Yes.
No, ni nguvu ya Mungu.
Ni nguvu ya Mungu. Hata tunaposema haya ni mafuta ya upako. Tafsiri, unajua watu wengine huwa hawaelewi. Sasa kwa nini mafuta?
Na hii inaulizwa, yani watu wanahisi kama ni uganga wa kienyeji.
Kwa nini mafuta? Lakini haya ni kibiblia. Yesu alipowatuma wanafunzi walienda kupaka mafuta watu wakaponywa. Na pia vile vile ukisoma maandiko, kila mahali Mungu akitaka kumuinua mtu alimwagiwa mafuta. Yale mafuta sio yenyewe ndio nguvu. Yana nguvu nyuma. Ndio maana inaitwa mafuta ya upako. Tafsiri yake mafuta yaliyobeba nguvu za Mungu.
Nguvu za Mungu zinaweza zikakaa hata kwenye kitambaa, unaweza kukiombea na mtu akapona. Kwani wangapi wanapeleka kwenye mikutano ya Injili nguo za wagonjwa zinaombewa?
Tena tunachukua nguo kutoka Muhimbili ya maana, unampelekea mgonjwa anapona.
Unampelekea mgonjwa anapona. Nini kinamponya mgonjwa? Sio ile nguo, ni ule upako ulioachiliwa na mpako wa mafuta.
Sio ile nguo.
Mpako wa mafuta, aliye na mkono wa Bwana juu yake, anaachilia mkono wa Mungu juu ya hicho kitu. Kwa hiyo ninaposema haya ni mafuta ya upako, maji ya upako, ni nguvu ya Mungu juu ya hicho kitu.
Sasa tunamwambia nini huyu mtu ambaye ana mawazo sasa hivi? Ni msomi, amesoma, amepeleka maombi ya kazi, hola.
Yes.
Amehangaika kona zote, ameenda kwa waganga kienyeji mpaka akaambiwa ameenda kufukiwa. Nasikia siku kuna wengine wanalazwa kwenye kaburi wanafukiwa ili mradi tu maisha yake yawe mazuri.
Wanafukiwa.
Apostle huyu unamsaidiaje?
Hiyo watu wengi wanatafuta maisha. Lakini mimi napenda kuambia watu siri kubwa ni kumkimbilia Mungu. Siri kubwa ni kujua. Yesu ameshasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Tumeona majibu ya hao. Hao ni sehemu tu. Tukileta shuhuda hapa mwezi mzima, usiku na mchana, utakuwa unasikiliza shuhuda.
Mwezi mzima tunapiga shuhuda tu hapa na mchana.
Ni mambo makubwa ambayo Mungu amefanya. Sio wale tu wenye madeni ambao Mungu amewafanya madeni yao maisha. Hapa hatujaleta watu wa madeni wengi, wako wengi sana. Lakini wapo watu wengi sana ambao mtu ana hela zako lakini hataki kukulipa.
Na ni kweli hiyo, watu wengi wanadai.
Na ana uwezo wa kulipa.
Na ni watu wengi wanadai.
Lakini ameshikilia. Sasa wakati mwingine tatizo sio kwa yule, tatizo ni kwako.
Eh? Tatizo tena kwangu tena?
Yes. Tatizo lingine sio kwa yule, tatizo lingine ni kwako. Kwa sababu huwezi kujua nini kinapingana na usishike mali. Nini kinapambana na wewe usishike hiyo pesa. Kwa unafanya hata yule akitaka kulipa anajisikia asikulipe tu. Anayo lakini anasikia asikulipe.
Asikulipe tu.
Lakini huwa ninafanya hivi. Nawaambia watu dakika 21 pale waje ibadani. Na ndani ya dakika 21 kuna watu watalipa pesa zao. Sasa utalipweje sasa? Mtu anajiuliza.
Mama mtu anajiuliza.
Na ile huwa natoa offer kuwaonyesha watu Mungu anatenda.
Amen.
Ili waamini. Sasa huwa anatoa tu offer kwamba leo saa hii dakika kadhaa, sio kwamba nimeoteshwa, sio unabii, ni mimi naongea. Nimepewa mamlaka. Ni mimi naongea kwa jina la Yesu, kwa imani. Yesu anasema lolote utakalo Naposimama ninapohubiri.
utapata.
Okay, nasema leo nataka nionyeshe kitu gani ambacho Mungu kitampa utukufu Mungu, ambacho watu wanatakiwa muamini Mungu.
atafanya,
Mwambie okay, leo kuna watu watatu, wengine wanapata kazi hapa hapa kabla hatujatoka. Dakika 21. Saa hiyo naongea, miujiza inaanza kutokea kwa watu. Juzi tulikuwa na kongamano la tatizo kuzaa faida. Nikamwambia watu, nilifanya kongamano la wafanyakazi na wafanyabiashara. Nikamwambia watu dakika hii kutatokea hivi. Wengine wako ibadani yanatokea, wengine wanaosikia kwenye redio yanatokea. Mwingine alikuwa anadai 500,000 kwa mtu. Saa hiyo hiyo anatumiwa. Yaani hapo hapo naongea anatuma. Mwingine anamdai, yule anayemdai ndio anampa pesa. Kwa sababu hakuna jambo linashindikana.
Gumu kabisa kabisa.
So Mungu ana uweza mkubwa. Kwa Mungu hakuna gumu, hakuna lililo mbali, hakuna zito.
La kumshinda. Amen. Tugotee hapo mtumishi, tuje kwenye swala zima ambalo limetufanya leo tuweze kuwepo hapa, lakini pia limetuunganisha Watanzania wote kwa ujumla.
Kuwepo hapa.
Hii ni baada ya kauli ya mtumishi wa Mungu, namuita kabisa mfalme kabisa, king mwenyewe, chuma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Magufuli. Amesema tumshukuru Mungu katika siku tatu, kwa maana ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Lakini hii shukrani mtumishi ilivyotafsiriwa, kuna wengine, kila mtu ana tafsiri yake, siwezi kukataa, kila mtu ana tafsiri yake, lakini mimi nibebe maneno aliyazungumza rais, nitembee nayo yale kwamba tunapaswa kumshukuru Mungu, kwa maana ya kama ni Muislamu aende msikitini akamshukuru Mungu.
Yes. Yes.
Tena leo nashukuru ni Idi Iftiri leo, kwa ninaamini Waislamu wenzetu watakwenda kumshukuru Mungu vizuri, lakini kama ni Mkristo ufanye ibada ya kumshukuru.
Yes.
Tafsiri ya shukrani kwa Mungu ina relate na shukrani ya kwamba twende bar tukaluke disco tunywe na pombe.
Hapana, hiyo sio tafsiri. Tafsiri ya shukrani, unajua kuna tafrija, sherehe na shukrani ni zaidi ya sherehe. Yaani watu hawashangilii, watu hawawezi kwenda kunywa, hawawezi kwenda Kufanya ile michezo ya kusherehekea michezo fulani, lakini shukrani ndani ya moyo ina nguvu kuliko sherehe. Shukrani ni unyenyekevu
Shukrani ndani ya moyo ina nguvu kuliko sherehe,
kuliko sherehe, kuliko kunywa na kula.
kuliko kunywa na kula.
Shukrani ndani yake imebeba unyenyekevu, kwamba tunaenda mbele za Mungu. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais sana, kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Tanzania, rais wetu ambaye Mungu amembariki kusimama katika neema ya kuamini neno la Mungu, kwamba katika yote Mungu ndiye mwisho wa yote. Mataifa mengine wakasema hawakuelewa, yeye akaona utatuzi wa corona ni Mungu tu, Mungu pekee.
Pekee.
Na hiyo ni hekima ya Mungu, ni hekima ya Mungu. Na wakati mwingine utatuzi wa tatizo kwa hekima ya Mungu kibinadamu utaonekana wa kipumbavu kwenye hekima ya binadamu. Maana kuna hekima ya Mungu na kuna hekima ya binadamu. Yeye aliamua kuchukua hekima ya binadamu ya Mungu, wengine walichukua hekima ya binadamu, elimu ya binadamu, kwamba hapa ni kujificha. Yeye akasema hapana, hata lockdown tutamwangalia Mungu, tutamuomba Mungu na Mungu atatusaidia. Na sisi watumishi tukaomba, kila mtu Tanzania akaomba, wale wenye nia ya kuamini neno la Mungu na kumwamini Mungu, na Mungu ametenda.
Amen.
Sasa rais, tulipokuwa tunaomba sisi kama watumishi tulijua kabisa mwisho wa maombi ni shukrani. Tulianza shukrani, tukamshukuru.
Sawa.
Hatukujua kama rais amepata ufahamu huo kwamba taifa zima liingie kwenye shukrani. Lakini bahati nzuri na jambo la baraka, rais kama rais ana sauti juu ya nchi ambayo Mungu amempa, akasema taifa liingie kwenye shukrani. Nia ya Mheshimiwa Rais ni nzuri, kwamba shukrani, kila mtu aende ibadani kumshukuru Mungu siku tatu. Kama unaweza kufunga, kama si jana tumefunga watu wote kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Kama unaweza kushukuru Mungu kwa kufunga au kwa kutokufunga. Mimi niliwaambia watu Jumamosi, kila mtu usile. Kila mtu usile. Mwambie Mungu, chakula changu leo ninakushukuru.
Amen.
Chakula changu leo ninakushukuru. Waweza kukesha unamshukuru Mungu bila chakula, bila kunywa, lakini unamtukuza Bwana. Shukrani ni moyo. Kwa Watanzania wote, mioyo yetu leo tuelekee kwenye ibada na kumwambia Bwana asante. Tukimalizia shukrani, na mwisho wa shukrani tutamshukuru Mungu, iwe kwa kuwa vigelegele, kwa kushangilia, lakini mbele za Bwana, kwa sababu mponyaji ni Mungu.
Amen.
Shukrani ina nguvu kuliko kusherehekea. Kwa hiyo leo pamoja na sherehe zote, lakini yes, kila mtu aende kumshukuru Bwana.
Shukrani ina nguvu kuliko kusherekea.
Biblia inasema katika Zaburi
Sawa. Tafuta.
50
Ndio.
mstari kuanzia mstari moja tu, mstari wa 23, atoae dhabihu.
Ndio. Sawa.
Shukrani inaambatana na mambo kadhaa: maneno, sadaka yako. Waweza kumshukuru Mungu kwa sadaka ya kinywa chako, lakini waweza kumtolea Mungu dhabihu kwamba Mungu nakushukuru. Watu walienda kanisani, ibadani, kwenye maeneo ya ibada kwenda kushukuru wakiwa wamebeba sadaka zao. Anasema atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Hiyo tu, kipengele kimoja.
Atoae dhabihu ya kushukuru ndiye.
Dhabihu ya kushukuru ndiye anayenitukuza. Shukrani, hata kama jambo lilionekana kidogo, litakuwa kubwa. Jambo
Mfano, neno hilo ni sana mtu atoae dhabihu. Unaweza kuiweka hivyo, atoae dhabihu.
dhabihu atoae, ndio hapo.
Dhabihu tunaitafsiri kama nini?
Dhabihu ni sadaka, sadaka ambayo iko katika kiwango cha kusema hii imegusa maisha yangu, acha nimtolee Mungu.
Sadaka. Acha nimtolee Mungu.
Shukrani. Na anayetoa hiyo ananitukuza. Maana sasa hivi unatoa tu dhabihu ya shukrani. Unapoingia kumshukuru Mungu, tayari unaimba nyimbo za sifa, tayari unashangilia. Ndio maana shukrani ni zaidi ya kushangilia.
Okay.
Ni zaidi ya shukrani, ni zaidi ya kuamua kusema Bwana ninakutukuza. Ni zaidi ya kwaya. Shukrani. Ukisoma maandiko popote palipo na shukrani huwa mambo mema yanaongezeka.
Tukiwa tunamalizia, muda wetu tunaona unakimbia sana, na mimi najua unawahi kwenye ibada hapa Apostle.
Yes.
Nataka tunapomalizia kuconclude shukrani, lakini pia kumwombea mtazamaji, lakini pia kumtajia namba za huduma na namna gani unaweza kupatikana.
Amen. Labda kwa haraka sana kabla sijataja, napenda watu waelewe na uende ukashukuru.
Ndio. Ndio. Amen.
Katika vitabu vya Injili utakutana na Yesu na Petro anasema mikate ni michache. Yesu hakuomba kuhusu mikate, alimshukuru Mungu. Kile kidogo unachokiona anza kumshukuru Mungu. Korona imeshuka, taarifa zake zimeshuka, anza kumshukuru Mungu. Usiseme mpaka tuone kabisa. Shukrani inamaliza tatizo.
Shukrani inamaliza tatizo.
Inamaliza tatizo. Lazaro yuko kabrini, Yesu hakuomba Lazaro afufuke. Yesu hakukemea mauti. Aliinua mikono, akainua macho, akasema Baba ninakushukuru. Shukrani inafufua kilichokufa. Kwa shukrani ina nguvu ya kukuletea majibu zaidi.
Shukrani inafufua kilichokufa.
Kilichokufa ina nguvu ya kuongeza.
Shukrani ina nguvu, inakuletea majibu.
Watu wana njaa 5,000 walishiba kwa mikate mitano kwa sababu Yesu alimshukuru Mungu.
Haleluya.
Naamini hata wale waliokuwa wamebakia na magonjwa ya corona yamekwisha, kwa sababu tumeamini na tumeshukuru.
Amen.
Biblia inasema mshukuruni, hasa furahini katika Bwana, tena hasa furahini siku zote.
Amen. Tena tena furahini.
Upole wenu ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusali, mwisho sasa pamoja na kushukuru. Kwa tushukuru.
Amen.
Basi pale ulipo mtazamaji, kabla sijaomba, waweza utainua simu yako baadaye niombe, lakini waweza kutumia hiyo simu pia kutoa sadaka yako. Kama tunavyokufikia kwa Injili kupitia TV na mitandao, basi na wewe fikisha sadaka yako kwa Mungu hata kupitia simu yako, na Mungu atakubariki. Kutoa sadaka ni jambo jema, ni jambo linagusa maisha yako, na maisha yako yataguswa na upako wa Mungu na baraka za Mungu. Na napenda uelewe, Mungu hakupi pesa, Mungu anakupa baraka. Baraka zinakufanikisha, baraka zinakuinua. Na maana kwa Mungu tunatoa sadaka, yeye huwezi kumkuta kanisani sana nagawa, anatoa baraka. Baraka ni zaidi ya pesa, zitakufanikisha popote utakapokwenda. Mema yakakuandame, mikosi haitakuandama, mafanikio yatakuandama, baraka zitakuandama katika jina la Yesu.
Amen.
Andika nambari hizi kabla sijakuombea. Nambari ya kwanza 07 54 32 00 84, 07 54 32 00 84. Waweza kutuma kupitia nambari hiyo na Mungu atakubariki. Nambari ya pili 07 18 32 00 84, 07 18 32 00 84. Tuma kupitia nambari hizo na utaona jina langu linaapia na utajua imefika. Mungu akubariki popote ulipo. Popote ulipo. Kuna watu jana wako Ufaransa wananipigia simu kwamba tunataka kutuma shukrani zetu, maana nao wanapokea kule waliko.
Na wanatutazama baada ya hichi kipindi sinakuwa YouTube.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana wakatuma sadaka yao.
Wakasema tumie, tutatumeje? Tumie majina ya Western Union. Na wewe unaweza ukatumia haya Boniface. Unajua watu wanatumia Bulldozer. Bulldozer ni jina la kazi. Boniface Godwin Mwamposa.
Ndio unaikuta kuna hilo jina.
Boniface. Boniface. B O F B O N I F E C F A C E.
Sawa.
Kwa Boniface inatumia F sio P.
Boniface. Boniface, okay. Sawa. Sawa.
Alafu Godwin, Godwin. Godwin maana yake Godwin. Godwin.
Win.
Godwin. Namba ya mwisho ile Mwamposa mnaijua, Mwamposa. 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 Waweza kutumia hiyo. Basi bila kuchelewa, elekeza mkono wako katika runinga. Lakini kabla sijakwambia, kabla sijakuombea, waweza kuelewa mahali tupo. Na saa hii ninapoenda ni ibadani moja kwa moja. Kesho tutakuwa na ibada na kesho kutwa. Lakini leo tuna ibada tatu. Na leo ibada ya leo nitakuwa nikiachilia maji ambayo nimeombea siku 7, watu wanayachukua leo, ambayo yanahusu somo la matatizo yatazaa faida. Tatizo lako lina faida, waweza usione, lakini utaona Ukisikia na kuelewa na kuamini. Amini, utaona tatizo linageuka kuwa faida kwako. Tatizo linageuka jiwe la kupandia. Elekeza mkono wako. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia upako kwa kila mtazamaji mpendwa aliye na magonjwa, naachilia uponyaji. Aliyefungwa ninamfungua. Natamka afunguliwe. Natangaza awe huru kiuchumi, funguka. Ninavunja roho za madeni. Ninavunja kila vifungo vinavyozuia usilipwe au usifanikiwe. In the name of Jesus, funguka na kufungua kiuchumi, na kufungua kibiashara, na kufungua kifedha, na kufungua kimafanikio. In the name of Jesus, naachilia neema ya wokovu, naachilia neema ya kufanikiwa, naachilia neema ya uponyaji. Ninaangusha kila pembe iliyokuwa inatawanya maisha yako. In the name of Jesus, ninaangusha kila pembe, kila uharibifu, kila uganga. Tangu sasa natamka utafanikiwa, natamka utastawi, natamka utamjua Bwana. Nafuta kila laana kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu Kristo, ukainuke na kuangaza. Pokea neema ya kufanikiwa in Jesus mighty name. Amen. Pale ulipoelekeza simu yako sasa ya sadaka yako katika runinga yako, Mungu aibariki na Mungu akufanikishe, na kupitia simu hiyo pia ukapata taarifa njema. Baba, katika jina la Yesu, naachilia upako wa mafanikio, baraka na kibali. Mwanao anapotoa sadaka yake, iwe mbegu ya injili, iwe mbegu ya kupeleka injili Radio TV au kwenye mitandao, naachilia baraka. Sadaka yake naachilia baraka. Nenda ukastawi na kufanikiwa, na kila utakapokanyaga mpaka kuzalia mafanikio in Jesus name. Amen. Mpendwa mtazamaji, waweza kufika katika ibada zetu. Leo kuna ibada tatu. Ibada ya kwanza imeshaanza, ibada ya pili itaanza saa 6, ibada ya tatu itaanza saa 9. Na Mungu akupe neema, usikose baraka hizo. Wai katika viwanja vya Tanganyika Packers, na Mungu atakubariki. God bless you. Amen.
Baada ya kusema maneno hayo mazuri kutoka kwake mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa, naomba nitoe dedication ya wimbo maalum kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hii itawasindikiza wale wote ambao wanatazama Chomoza Clouds TV. Unajua ni nani? Goodluck Gozbert akisema umeshinda Yesu, ndio ambao nataka nikupe asubuhi hii ya leo, kwa sababu katika mapambano yote haya ya corona ambayo tumepambana nayo na leo tulikuwa tunamshukuru Mungu, tunaamini aliyeishinda corona ni Kristo aliyetufia pale msalabani, hakuna mwingine zaidi yake. Na Goodluck Gozbert anasema umelishinda, umeshinda Yesu.